Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana.
Ofisi ya Uhamiaji mkoa wa Kigoma inaendelea na misako na doria maalum katika maeneo yote ya mkoa na wilaya zake. Doria na misako ambayo pia inaendelea katika mikoa na wilaya zingine nchini. Madhumuni ya doria hizi ni kuondoa wahamiaji haramu nchini. Na katika kipindi cha kuanzia tarehe 9 mwezi wa 7 hadi leo tarehe 14, takriban siku kama 5, jumla ya wahamiaji haramu 419 wamekamatwa katika mkoa wa Kigoma, ambapo wilaya ya Kasulu peke yake wamekamata wahamiaji haramu 210, wilaya ya Kibondo wamekamata wahamiaji haramu 38, wilaya ya Kakonko wamekamata wahamiaji haramu 16, wilaya ya Uvinza wamekamata wahamiaji haramu 38, na wilaya ya Kigoma mjini na vijijini wamekamatwa wahamiaji haramu 117. Wamegawanyika katika mataifa ya Burundi wamekamatwa 345, DRC 25, Watanzania wamekamatwa 47, ambao Watanzania 47 wanahusika au wanahusishwa na hao wote waliokamatwa. Kuna wako ambao wanawasaidia na wako ambao vile vile wanatumika kama kuwaongoza katika kuingia nchini. Na Rwanda wamekamatwa wawili. Napenda nitoe wito na maelekezo yafuatayo. Kwanza, ndani ya siku 7 wahamiaji haramu wote waliopo katika mkoa wa Kigoma na wilaya zake zote kuondoka mara moja na kurejea katika nchi zao kwa njia yeyote ambazo wanazifahamu wao, wawe wameondoka katika mkoa wa Kigoma. Pili, natoa maelekezo kwa wasafirishaji wa wahamiaji haramu kuacha mara moja kazi ya kusafirisha wahamiaji haramu ambao na wao pia wanajiingiza katika kundi la makosa ya kiuhamiaji. Na tatu, natoa maelekezo kwa aliyetajwa katika maelekezo haya azingatie na kutekeleza kwa haraka maelekezo niliyotoa, kwani doria na misako inayofanywa ni endelevu na tutawafikia wote walioshiriki katika uhalifu huu na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria ili hatua stahiki dhidi yao ziweze kuchukuliwa.